Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV, The Sound of News. Hii unaosikiliza si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, The Sound of News. Yaliyojiri mchana leo ni kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika jimbo la Kivu Kusini, maeneo ya nyanja za milima. Ukisikia maeneo ya nyanja za milima ni au plateau. Sasa kuna sintofahamu imetokea huko. Je, FARDC hawajakoma bado? Hii ni swali ambao wananchi wanajiuliza, maana haijawahi tokea takriban miezi 8 wazalendo wanapambana sehemu hiyo ya Sud Kivu, maeneo ya nyanja za milima kuo plateau. Hapajawahi kutokea usaliti wowote ule, hapajawahi kutokea ambush, yani ambiscade. Ila kwa siku mbili tatu hizi hapa Twirwaneho, Red Tabara ambaye wanaunga mkono ISM23 wamevizia wazalendo wakawapiga ambiscade. Inasemekana kamanda wa kijeshi wa FARDC ambaye anaongoza operation sehemu hiyo ndiye alitoa sinyale, ndiye aliyoambia au magaidi eti wazalendo wanakuja, mkuwe tayari ni amuavizie sehemu fulani. Yaani walipokuja tu wale wa FARDC wakajifanya kama wenyewe wameshindwa, wamekimbia na vifaa vyote ambavyo vilikuwa pale walikuwa wameshawaachia wa magaidi. Wazalendo walipokuwa wanakuja kuja kusaidia ndugu zao FARDC, kumbe ilikuwa mtego walikuwa wameshawawekea ndani, wakakuja kuanguka kwenye mtego huo. Takriban vijana wazalendo 8 wamefariki kwenye mapambano hayo na zaidi ya 7 majeruhi. Sasa hao ni wazalendo hao, hiyo ni maeneo yao, maana ni sehemu ambao wamezoea. Unaona, eh? Ni sehemu vijana hao wazalendo wamezoea, hawakukimbia, walisimama kidete kupambana, hata kama ameangukia kwenye mtego. Unajua maana mtego, yaani unapigwa za kushtukiza, unapoteza ekilibre. Wakakuja kujikuta wako katikati, tufanye aje? Sisi ni watoto wa mji, lazima tupambane. Wakaanza mapambano. Wameshaona wenzao wameshalala chini, 8 wameshalala chini, hatuwezi kukimbia, kama ni kufa sote lazima tufie hapa. Risase limoja kwa lingine, limoja kwa lingine, limoja kwa lingine, takribani magaidi 40 hapo hapo wakaaga maisha na wengine wakashikwa, wale ambao waliponyoka wakakimbia. Hao ndio wazalendo, watoto wa nchi, maana hakuna sehemu nyingine wataenda, hiyo ndiyo nchi yao. Walikuwa wakiongozwa na jemedari Kakolanya. Tunakupa eko jemedari, umeonesha ukomavu kabisa. Hata msaidizi wako amefariki, ila ukomavu mkubwa umeonesha hapo. Tunakupa saluti. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi kwa kamanda huyo ambaye aliaga kwenye shamba la mapambano.
Tunazidi kuwapa nguvu ili mpambanie nchi yenu. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuja kuwapambania. Wakapita wao magaidi wanatapakaa, kila mtu sehemu yake, maana nguvu za kupigana hawana. Wenyewe wako pale kwa kuonga pesa ili wapate njia. Na yule kamanda ambaye alikuwa anasimamia sehemu ile anatafutiwa chini juu, lazima atapatikana aende kujibu mashtaka. Kwanza huyo sio wa kujibu hata mashtaka, huyo ni wa kumalizia moja kwa moja, kwa sababu aliingiza watu kwenye hasara, aliingiza watu kwenye hasara kwa sababu ya visenti vidogo vidogo. Mnaenda kukubali kuachia nchi. Wazalendo wapo wanasimama kidete, tena wanasimama kidete, nchi haitaanguka kwenye mikono ya adui. Sisi ni kuleta taarifa ya habari ambayo iliyokamilika 100% habari iliyochujwa ambayo haina shaka ndani mwake. Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Hapa utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari kupata kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, the sound of news.